Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Ni kwamba hivi karibuni tu bwana, ilikuwa ni moja kati ya siku ya muhimu kwa mrembo ambaye anafahamika kwa jina la Miriam Odemba. Mrembo huyu bwana, hii ni kama mara ya pili hivi tunamzungumzia. Ni kwamba tunafahamu kwamba Miriam Odemba bwana ni moja kati ya wanadada ambao wameiwakilisha nchi ya Tanzania vizuri kimataifa katika ulimwengu wa fashion, japokuwa yeye ameanza kutoboa mipaka ya Tanzania kwenda nchi za nje, nje kabisa ya bara la Afrika kama vile Marekani, Paris na sehemu nyingine kibao, kupitia fashion akiwa kama modo kitambo sana, lakini mpaka leo hii bado anafanya vizuri, na pia vile vile ni kwamba amekuwa amejizolea umaarufu na heshima kubwa sana hapa Bongo kwa watu wengi tofauti tofauti katika tasnia tofauti tofauti kama vile za tasnia kama vile ya Bongo Movie, Bongo Flava na tasnia yake ya fashion hapa Tanzania. So Miriam Odemba bwana amefikisha umri wa miaka 40 siku kadhaa zilizopita, na amefanya sherehe yani kama birthday, na pia vile vile katika sherehe yake hiyo kuna vitu vingine kibao ambavyo ameviintroduce kwa mara ya kwanza kabisa. Baadhi ya vitu vilikuwa watu wengi sana walikuwa hawadhani kwamba ana uwezo wa kuvifanya. Ni kwamba Miriam Odemba bwana ameonyesha kwamba ana uwezo wa kufanya na amefanya hivyo. So kupitia page yake ya Instagram bwana, ni kwamba aliposti kuhusiana na birthday yake hiyo, na katika hiyo birthday bwana ya Miriam Odemba ni kwamba amehakikisha kwamba anawaalika watu kadhaa kwa ajili ya siku yake hiyo ya kuzaliwa, ambapo amealika watu wengi sana, ma celebrity kama vile wakina Hamisa Mobetto, Maimartha wa Jesse, Steve Nyerere, Wema Sepetu, bila kumsahau Martin Kadinda, Dina Marious, watu kibao, Shilole, Salama Sk, J Mondi, Irene Uwoya na wengine wengi. So hiyo ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya kwake yeye Miriam Odemba. Lakini katika siku hiyo ya kuzaliwa bwana amezungumza vitu kuhusiana na Konde Gang kwa namna moja au nyingine. Kama unakumbuka vizuri, moja kati ya update ambazo tulizileta hapa katika page, katika channel yetu hii hapa ya YouTube ni kwamba tulizungumza issue ya Miriam Odemba bwana kufurahishwa na kitendo cha IBRA kumtafuta. Sasa aliulizwa swali kwamba hapa Bongo bwana kuna ma celebrity wengi sana, na kitendo cha yeye kufurahishwa au mpaka kuamua kuchukua nafasi na kuzungumzia hilo swala kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba IBRA amempigia simu, ni kwamba aliulizwa kwa nini alifanya hivyo, au IBRA ni mtu ambaye alikuwa anamkubali kwa muda mrefu au hakutegemea kwamba IBRA anaweza akampigia simu. Maana Miriam Odemba mwenyewe aliannounce kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba IBRA wa Konde Gang amempigia simu kwa ajili tu ya kumsabai, yani kumsalimia, yani alimwambia, yani IBRA alimcheki Miriam akamwambia kwamba bwana dada, nina namba yako takriban mwaka mzima, leo nimeamua nikucheki kwa ajili tu ya kukusalimia. So mwenyewe Miriam Odemba ameelezea hilo, na pia vile vile akasema kwamba IBRA amefahamiana naye kupitia Harmonize, kwa sababu Harmonize ndio CEO wa Konde Gang na tunafahamu kwamba Miriam Odemba na Harmonize wote ni kabila moja. So kuna ukaribu fulani hivi ulitokea. So IBRA naye pia ni mtu ambaye anamkubali sana Miriam, na Miriam baada ya kupigiwa simu hiyo alifurahi sana. So Miriam mwenyewe ameelezea hilo swala la kufurahi kupigiwa simu na IBRA mpaka akaamua kutangaza katika ukurasa wake wa Instagram.
Lakini akaunti yako ya Instagram.
Kwa kweli IBRA ni rafiki yangu, ni kupitia Harmonize nimemjua IBRA. IBRA napenda sana miziki yake na ni mdogo wangu, ananiheshimu na ananipenda sana. Yaani IBRA ananipenda mimi kama dada yake. Ndio maana yani kuna kipindi alinipa namba yake ya simu. Alinipa namba yake ya simu lakini nikawa yani mimi simpigii simu. So kuna siku akanipigia simu. So nikasema kwa kweli nimefurahi kuna namba za
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Miriam Odemba kuhusiana na hiyo issue, ambapo watu wengi sana wa Konde Gang wamefurahishwa na swala hilo. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Abi Kubanga, ameposti hiyo video kupitia kurasa wake wa Instagram na amezungumza kitu hapa. Ameandika katika caption kwamba dada wa taifa Miriam Odemba anayetuwakilisha vizuri Tanzania, akimzungumzia Chinga kwa uweledi kabisa, kozi anamjua ndugu yake IBRA Ni blessed. Ameandika hivyo Abi Kubanga, ambapo maoni bwana ya watu kuhusiana na hilo swala yamekuwa ni mengi, kila mtu amekuja kuweka maoni yake. Kuna mtu hapa anaitwa Ami Lee 45 amesema kwamba bwana Ibra ni msanii mkubwa nyie. Kuna mtu mwingine anasema bwana hiyo ni peace and love bwana, kuna kitu hapa. Huyu anaitwa Swiri 4 ameandika hivyo, amedai kwamba kunaonekana kama vile kuna kitu, lakini pia vile vile huyu hapa anaitwa Masai wa Bete TZ4 amesema bwana kiukweli madaa baada ya siku chache utasikia Ibra anaishi hapo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Salu amesema kwamba bwana okay, amesema kwamba bwana haya mambo tutakuja tukujua ukweli ni nini, lakini hicho ndio kitu ambacho kimehappen ni kwamba Miriam mwenyewe ameelezea kwamba issue ya yeye kupigiwa simu na Ibra mpaka akaamua kutangaza katika ukurasa wake wa Instagram ni kitu ambacho kilimfurahisha sana kuona Ibra anamkumbuka, anamthamini, wanapendana kama mtu na dada yake na vitu vingine kama hivyo, na amedai kwamba yeye amemfahamu Ibra kupitia Harmonize. So hivyo ndio vitu ambavyo vimetokea, lakini ukiachana hilo pia vile vile Miriam ODEMBA bwana ameintroduce ngoma yake ya kwanza kabisa, amekuwa naye pia ni msanii wa kuimba. Ukiachana na issue ya fashion na modo, ni kwamba ametangaza tu kwamba anaimba kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti clip ambayo inamuonyesha yeye akiwa anaimba wimbo wake huo. Kuna mtu hapa mwenyewe ameandika katika caption, bidada huyo Miriam ameandika bwana, karibuni sana kutazama wimbo wa Rafiki wenye ujumbe juu ya kusambaza upendo na kusaidia rafiki, makundi maalum kwenye jamii. Wimbo uko YouTube, tazama na sambaza kwa rafiki ili kila rafiki asikie ujumbe huu kutoka kwa Miriam ODEMBA Foundation. Ameandika hivyo. Akaweka hapo pia vile vile artist ni yeye mwenyewe na vitu vingine kama hivyo. So baada ya hapo akaweka tena post nyingine ya wimbo huo huo ambapo akaandika kwamba bwana, msanii yoyote anayejiamini anipe mkono tushindane, nipe mkono tushindane, huu ndio wimbo bora wa mwaka, naamini zile tunzo za BASATA na kwa rua tatu, msanii bora wa kike, msanii bora wa mwaka na video bora ya mwaka. So hicho ndio kitu ambacho Miriam ODEMBA bwana ameandika. Lakini pia vile vile kumkopo na maoni. Kwa mfano mfunguaji koda amesema kwamba bwana dada Miriam ODEMBA unaimba vizuri kuliko Alikiba, go on na uhakiki na kuhakikishia huu wimbo utakuwa trending namba 1 huko YouTube. So hivyo ndo vitu ambavyo vimetokea. Miriam ODEMBA ameexplain kuhusiana na issue ya yeye kupigiana simu na Ibra, na pia vile vile amezungumza kuhusiana na swala zima la amezungumza pia kuhusiana na yeye mwenyewe pia kuingia katika tasnia ya uimbaji, na ameachia ngoma yake ya kwanza kabisa na kwenda kwa jina la Rafiki. Nadhani watu watamchukulia serious, you never know kama watu watamchukulia serious au watachukulia tu kama ni vitu fulani hivi vya mpito, it's just a phase. Lakini all in all ni kwamba nimesikiliza hiyo ngoma, of course ina ujumbe mzuri, lakini maufundi ya kuimba bado, lakini all in all ni kwamba kila kitu kitakuwa better kadri ya muda unavyozidi kwenda. Anaonekana yuko determined, video kali. So all the best kwake. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.